Zile pride za Yanga, akasema aka mention pale katika hashtag Harmonize, tumeona pengo lako katika hizi show za utopolo. Mbona kwa show zote hizi ambazo amefanya bado kuna pengo la Harmonize?
Kubwa kubwa sana. Kwanza Diamond hajamechi na Yanga, yaani hajamechi kabisa na Yanga. Hiyo namba moja. Namba mbili, mtu ambaye amependeza na Yanga, mimi namchukia Harmonize, hili hilo liko wazi, alijifichi. Siko sawa na Harmonize, lakini ni kogo mkweli kwenye ukweli. Sio kwa sababu namchukia Harmonize basi hata kwenye sehemu ambayo ni haki yake basi mimi nikae kimya. Siko hivyo Mr. Pimbi. Nikwambie kati ya wasanii ambao wanapendwa sana na Yanga, Harmonize. Leo mimi nakwambia Mr. Pimbi, ukitaka kuamini angalia ile vibe ya Harmonize kwenye show Mkapa Stadium. Angalia na show ya Diamond Platnumz, ndio utaelewa. Diamond hajapokelewa vizuri na wanayanga. Yaani wanayanga hawajampokea Diamond.
Na vibe lote ile.
Vibe gani ulilokuwepo pale? Sisi wote tulikuwepo pale. Vibe gani alilopata pale? Kelele za wale watu waliokuwepo pale katikati pale ambao ni makundi ya WhatsApp ya WCB Tandale, WCB sijui Magomeni, WCB wapi, ndio yale makundi yalikuwepo pale kupiga kelele. Na Diamond akishaona show imemshinda, anaanza maji, anachukua maji, anakunywa kidogo, anaanza kupuliza puliza hivi. Diamond hakuwa na vibe lolote leo kabisa. Hakuna mtu ambaye unaona kabisa kwamba huyu ni msanii mkubwa sasa ana perform kwenye jukwaa kubwa. Brother, kwenye jukwaa la Yanga na Simba ni majukwaa makubwa. Ukikosa vibe unawaimbia wana Yanga wametoka kwenye ubingwa. Huyo vibe unataka ulipate wapi? Yaani wana Yanga wametoka kuchukua makombe matatu mfululizo, wana vibe kubwa. Pale hata umsimamishe Mr. Pimbi ni shangwe. Lakini angalia Diamond, hakuna shangwe lolote alilopewa zaidi ya kelele ya yale magrupu yake ya WhatsApp ambayo huwa anayaandaa kwa ajili ya kwenda kumpigia kelele. Nyinyi samjui. Mnajua nini nyinyi? Ana magrupu yake ya WhatsApp kwenye show yanaingia bure kwa gharama zake, na show za bure kama vile wanakuja na anawalipa kwa ajili ya kuja kupiga kelele.
Kwa wale bana Zuena, tunataka Zuena watu wake.
Ndugu yangu, Diamond imefikia hatua mpaka ye mwenyewe hajiamini, anamuongeza Baba Levo kwenye show yake.
Baba Levo saenda kama chawa.
Amefanya nini pale? Haja perform. Sasa nikuulize swali la msingi. Kwenye ile nani, ile posters uliona ni Baba Levo na Diamond? Yanga walivyoposti mpaka yeye mwenyewe Diamond alivyoposti.
Yeah.
Uliona Diamond, nani Baba Levo anaposti kwenye akaunti yake kwamba leo ana show? Kwa nini ameperform? Mpaka uwe na akili kubwa kama ya Pimbi. Diamond ameshajua nguvu sasa hivi ana. Wewe mara ngapi umemwona nani Diamond anampandisha Baba Levo kwenye show zake? Yaani Diamond ampandishe Baba Levo kwenye show zake. Umeona wapi? Amegundua nguvu imeisha. Ndio maana kaamua kumpandisha Baba Levo at least kuamsha. Kuamsha show. Ndugu yangu, mtu ana perform finali ya UEFA Champions League. Alafu wewe una perform kwenye sherehe za kilele za wananchi. Diamond kaisha. So Diamond tuko namjua huyu kwenye haya majukwaa. Ana muda gani hajafanya show?
Show zake nakumbuka mara mwisho zilikuwa postponed hizi.
Sasa kwa kitu usichokijua, kosa langu Mr. Pimbi, moyo wa kuvumilia na kuhifadhi vitu sina, ndio maana watu wananishambulia. Kitu kingine usichokijua, unajua kama hii show Diamond ameiomba?
Ah, Mr. Pimbi.
Ndo nakupa sasa za ndani. Unajua hii show ya Yanga Diamond aliyoipiga hapa saizi, unajua kama Diamond ameiomba hii show?
Yaani bwana Simba akawapigia Yanga, fanyeni mpango ni perform.
Sasa Diamond ni kuomba show. Yaani alipo Diamond ni pa kuomba show. Hii show Diamond kaiomba. Unataka nikupe kaiombaje?
Kaiombaje?
Achana na mimi baba, nina mafaili. Achana na mimi kabisa, chokoza watu wengine.
So man.
So mea, so Mr. Pimbi. Hii show Diamond kaiomba na kaiomba kwa kupitia kwa Haji Manara.
Ndio nakuchana sasa. Hey, Haji Manara akaenda kuwa convince wale wakina Gharibu na Engineer Hersi kwamba bana, hii show tukimweka Diamond itakuwa poa, itakuwa na vibe kubwa sana na hivi na hivi na hivi, hebu tumwekeni Diamond. Kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana. Kuna baadhi ya viongozi wanasema mtu ambaye ana bondi sana na wanayanga ni Hamo Konde Boy. Wengine wanasema tumpe hivyo, lakini ile timu ya Haji Manara ndio timu ambayo ilikuwa inamuombea show Diamond, na Diamond hii show kaiomba kwa kupitia Haji Manara kwamba bana, tengeneza mazingira. Sasa alipofikia Diamond ni wa kuomba show kwenda kuimba hapo Jangwani. Tukiwaambia Diamond ameisha, mnabisha. Na mashabiki maandazi wasioelewa chochote, wao wanaona tu Diamond ka perform, wanajua Diamond ka ile show kaalikwa. Diamond hajaalikwa ile show, yeye ndo kaiomba ile show. Diamond kaomba show. Brother, hata mimi Mr. Pimbi siwezi kuomba show. Pimbi siwezi kuomba show. Diamond anaenda kuomba show. Imagine. Imagine. Diamond amefikia hatua anamisi show mpaka anaomba show. Mara ya mwisho kumsikia kwenye jukwaa Diamond ni lini?
Leo.
Ni kawaida yake. Ni kawaida yake Diamond zaidi ya miezi mitatu, minne, mitano hana show hata moja. Ni kawaida yake. Ujiulizi maswali nyinyi mashabiki ambao mnakurupuka kurupuka bila hata kuelewa chochote, hamjiulizi maswali. Kuna vitu unajua ukiambiwa unachanganya na akili yako, unaona kabisa Mr. Pimbi anabwatuka, lakini kuna vitu ukiambiwa vina make sense. Sio kawaida Diamond kukaa zaidi ya miezi 6 bila kupiga show, sio kawaida. Narudia tena, sio kawaida na haijawahi kutokea. Hujiulizi swali, kwa nini Konde Boy anazunguka kufanya show, Diamond yuko nyumbani na show zake watu wamekanseli? Wewe unajua source ya watu kukanseli show zake? Wamegundua ni hasara, bora tukanseli show tupate nusu hasara.
Kivipi?
Eh?
Watu hamna.
Wameshagundua hakuna, hatutajaza. Wameshagundua tutamlipa hela nyingi afu itakuwa ni hasara, bora tu cancel tupate nusu hasara. Wewe ujiulize kwa nini show zake zote zimekanseliwa? Diamond alikuwa na show zaidi ya 6, zote watu wamecancel na ni mapromota tofauti. Wewe unaona ni kawaida hiyo? Unaona kuna usawa? Kuna tatizo. Ila kwa watu ambao ni mashabiki mandazi wanabwatuka bwatuka hawezi kuelewa, mpaka uwe na akili nzito na akili pana.
Sahihi kabisa. Kwa hiyo tufanye Harmonize angekuwepo nchini hapa, pengine zile show zingekuwa watu wawili wangeperform jukwaa moja.
Subutu. Subutu, nakwambia tena subutu. Lile jimbo la Harmonize lile la Yanga umelisikia? Aliperform pale Jangwani, mahala ambapo watu wameingia free. Kama aliperform mahala ambapo watu wameweka kiingilio kikubwa na vibe likawa namna ile. Sasa watu wanakuja for free kumtazama Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi, kipenzi cha wanayanga. Brother, Harmonize ni kipenzi cha wanayanga. Leo nakwambia chukua hii neno ishi nalo, na wewe shabiki nakupa hili neno kaa nalo. Harmonize ni kipenzi cha wanayanga. Hutaki kuamini, tutakuacha. Angalia show ya Diamond ambayo ni ya bure. Angalia show ya Harmonize ya kiingilio ya Yanga pale stadium, Mkapa Stadium pale Yanga Day. Aloingia na kamba. Harmonize kateleza kwenye kamba, hajaitendea haki kamba, lakini watu hawaoni, wanashangilia.
Jeshi.
Video imekaa trending miezi miwili. Yani Harmonize, story ya Harmonize kuingia na kamba pale kama mwanajeshi ndo story iliyoweza kukaa muda mrefu tangu Tanzania imeumbwa. Ile story ya Harmonize kuingia na kamba kijeshi kijeshi imekaa trending miezi miwili. Diamond kakurupuka we, mara kuingia na ndege, mara Zuchu anaingia viwapi? Mimi mwana Simba nakwambia tena, mimi mwana Simba Msimbazi, lakini Harmonize alitunyosha wana Simba.
Sema walimwengu nao wana maneno mengi, wakasema kwamba Kama dili la benki lile alikuja akapata Vanny Boy na lilikuwa la Makonde, mambo akabadilika. Na dili la Yanga nalo sasa hivi mara yuko wa Diamond Platnumz. Kama wanatafutiwa mbinu za kupokonywa madili yote ya Harmonize.
Sasa wewe hujui virus ni huyu virus anayepokonya madili ya Harmonize pale Yanga, humjui?
Bana, kama dili la benki lile ilionekana nalo Harmonize, baadaye akaja nalo Vanny Boy. Na sasa hivi dili la Yanga alikuwa nalo bwana Makonde, sasa hivi tunaona Diamond Platnumz. It means ni kwamba Harmonize kama kuna figisu hizi za kutolewa kwenye madili. Maneno ya walimwengu haya.
Sasa we kidudu mtu ukijui? Kidudu mtu kinachomkosesha Harmonize madili ya Yanga ukijui?
Nani?
Virus. Humjui virus anayemkosesha madili pale Harmonize pale Yanga? Haji Sunday Manara. Haji Manara
Semaji?
ndio anayekanga sumu pale Yanga, ndio anayechochea kuni za kumuunguza Harmonize pale Yanga kwa viongozi wa Yanga. Yaani Manara anamharibia sana Harmonize pale Yanga. Sana, mimi nakwambia. Na katika kuharibu anajaribu Diamond Platnumz. Mimi nakwambia, angalia baada ya Diamond Platnumz kumaliza performance yake, wachezaji na watu wameondoka. Wakati ana perform Diamond, wameondoka wachezaji. Hawana mapenzi na Diamond. Lakini angalia akiwepo Harmonize, wana show love. Harmonize anakuwepo mazoezini, anafanya nao mazoezini, wanapiga naye picha. Nani mchezaji gani umeona anamkimbilia Diamond kupiga naye picha? Brother, kuna kitu kinaitwa love. Yaani unaweza ukatenganisha kila kitu unachokijua wewe, lakini mahala ambapo kuna mapenzi ya dhati huwezi kutenganisha. Ndio maana nakwambia mapenzi ambayo wana Yanga wako nayo kwa Harmonize ni makubwa. Mapenzi ambayo wachezaji wa Yanga wako nayo kwa Harmonize ni makubwa. Haji Manara, wewe fanya kazi yako. Wewe umeshapewa pale, una ugali wako, fanya kazi yako. Maliza majukumu yako, kaa pembeni, majukumu mengine waachie watu wengine. Lakini kitendo cha Manara kuanza kumharibia Harmonize pale GSM asipate madili, mimi wallahi wa bilahi kimenichukiza na sijakipenda. Mimi ni Simba, lakini kimenichukiza, sijakipenda kwa sababu mwisho wa siku sisi sote ni binadamu. Sio vizuri kumzibia mwenzio riziki kwa kumuongelea vibaya. Mimi siongei kwa kuchonganisha, naongea kwa kuweka sawa ili watu wajue kwamba mbaya ni Manara. Yaani anayemharibia pale Yanga Harmonize asipate madili ni Haji Sunday Manara. Manara ndo kirusi pale. Nasema hivi wana Yanga wajue na Watanzania wajue kabisa kwamba mvutano pale viongozi wa Yanga ulikuwa ni mkubwa. Watu wanatamani Harmonize ndio angekuwepo kwenye show. Watu wanatamani Harmonize aendelee kutengeneza nyimbo za Yanga. Lakini mtu ambaye amekuwa akipitisha sumu kwa viongozi wa Yanga ni Manara. Akitengeneza mazingira Diamond ndio aingie kwenye huo mfereji wa kupata hela za GSM.
Vipi siku moja ikatokea pengine ndio ikawa sababu ya Diamond, Harmonize, Vanny Boy, Marioo, kina Dulla Makabila na wasanii wengi wa Yanga pengine wakafanya show stage moja, nani atakuwa anamalizia show hapo kati yao unavyohisi?
Kama show ni ya Yanga hakuna kumtoa pale Harmonize. Kama show ni ya Yanga hakuna kumtoa Harmonize. Mimi nakwambia kitu kingine ambacho watu hawajakijua kwa Manara. Manara ni mmoja ya watu ambao anawazibia riski mpaka waandishi wa habari, baadhi ya waandishi wa habari wasipate madili kwa Engineer Hersi, wasipate madili GSM. Kulikuwa kuna fukuta fukuta kubwa hapa katikati. Mmoja ya mwandishi ana ugomvi mkubwa sana na Manara, na Manara anamwanika kwamba anaenda kuomba hela kwa Engineer Hersi. Ule ugomvi ulitokana na nini? Ulitokana na chuki za Manara. Yaani Manara akishaona mwandishi wa habari yoyote yupo karibu na Engineer Hersi ama yupo karibu na GSM, roho inamuuma. Yule jamaa sura na roho ya namna gani? Oya, simchukii Haji Manara. Sijawahi kumuongelea mabaya Haji Manara popote pale.
Lakini kwa haya anayowatendea Watanzania wenzake, kwa haya ambayo anamtendea Harmonize, kwa haya ambayo anawatendea waandishi wa habari wa Tanzania, kuwanyima riziki wasipate pale madili pale Yanga ama kwa Engineer Hersi pamoja na GSM, imenichukiza sana. Na siku watu wakijua, wallahi wa bilahi, watampiga mawe Manara mchana kweupe. Wallahi mimi nakwambia mchana kweupe.
Mzee wa fact.
Atapigwa mawe mchana kweupe.
Bwana, asante bwana.
Shukrani sana.
Menena mengi.
Manara mkanga sumu. Msaga sumu alisema ni msaga sumu wala sio msaga sumu. Msaga sumu Manara. Hatari.
Msaga sumu alisema?
Msaga sumu ajiita yeye msaga sumu? Ah, wapi? Msaga sumu Haji Manara. Yaani Manara anaisaga sumu kweli kweli huko akihonja. Anasaga sumu akihonja. Ogopa sana mtu ambaye anazibia riski waandishi wa habari wasipate madili yao pale GSM kwa Engineer Hersi. Ogopa mtu ambaye anaziba riski ya Harmonize isipatikane pale GSM. Wakati wana Yanga na uongozi mzima wa Yanga, uongozi mzima wa GSM wanampenda sana Harmonize. Kwa sababu Harmonize ana love ya ukweli na wana Yanga. Wala hajaweka maslahi makubwa mbele. Lakini huyu msaga sumu Haji Manara anaharibu kila kitu.
Asante bwana.
Shukrani.
Bwana mwenzenu mimi ndio bwana, mimi najua kutangaza tu. Mambo yakijipitisha mimi namwaga maswali. Bwana, hii ni Bongo24, the house of all exclusive stories. Mnaitwa Mr. Mama Ishara tu ambaye unazidi kusubscribe na like na kucomment kwa kuichagua huko Instagram, YouTube, na TikTok. Asante, lakini pia kwa the way ambavyo unazidi kumkubali my brother Mzee wa Factory Mr Pimbi, wanangu wa Zimbabwe huko Zambia, wote kwa pamoja. Hii ni love ya all exclusive stories. Shout out to you Mr. Director. Alafu pia nita hapa kuna story ya Njiti, sasa tutakuja kupiga story. Kuna kabinti moja anaitwa Njiti. Tutakuletea exclusive yake.
Haina mbaya.
Maisha hiyo. Shout out to you. Ciao. Bye.